Ujambo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote ulipo. Happy Sunday ya tarehe 10 mwezi wa Agosti mwaka 2025. Ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu nikupashe yale ambayo yametendeka, lakini kabla ya hapo, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kanda ya kwanza kwa siku lazima tuweze kuomba na kuomba, tufumbe macho tuombe. Mwenyezi Mungu uishie juu mbinguni, twasema ni asante kwa sababu umeweza kutulinda tangia hapo jana tulipoachana na wasikilizaji wangu na watazamaji wangu mpaka sasa hivi tena tumeweza kukutana. Sio eti kwamba sisi ni wazuri kuliko wale ambao maybe wameweza kuaga usiku wa leo. Sio eti sisi ni wazuri kuliko wale ambao wameweza kuugua, wameweza kuwa wagonjwa na kukimbizwa hospitalini usiku wa leo, bali ni kwa mapenzi yako tumeweza kuamka na tunaonana tukiwa na afya. Mwenyezi Mungu, licha kwamba mimi ninaumwa na mgongo, ila tunakurudishia ni asante. Angalia, tunapoenda kuanza siku hii ya Jumapili tarehe 10, tumeweza kuikabidhi mikononi mwako kwamba uweze kuifanya iwe ya kufana, utulinde mchana wote. Wale ambao wanasafiri, Mwenyezi Mungu, ninaondoa mipango ya ajali ya shetani. Baba, angalia wale wa Kenya ambao wapo nje ya nchi yetu ya Kenya, maybe wanajitafutia pale kama vile Marekani, mahala ambapo wamelala sasa hivi, tunaomba uweze kuwapea usiku mtulivu, na wale ambao wapo maybe ughaibuni, Uarabuni, wakijitafutia, wakitafutia familia zao, ninaomba Mwenyezi Mungu uweze kuwatunza na nguvu, uweze kuwapea moyo wa kuchapa kazi, na kipindi ambapo watakaporejea hapa nchini kukutana na familia zao, tutakushukuru. Mwenyezi Mungu, naomba siku hii ya leo uweze kuifanya iwe ya kufana, iwe na mafanikio, katika jina la Yesu aliye juu, mkombozi wetu, tumeomba na kuamini, amina. Mtazamaji wangu, katika kanda hii ninaomba tuweze kuzungumzia jinsi ambavyo Mlima Kenya imekuwa telezi kwake Rais William Ruto, licha kwamba William Ruto alienda akamtafuta Uhuru Kenyatta kuweza kumsaidia kurejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. Gazeti la Taifa Leo, unajua mimi ni mpenzi msomaji wa magazeti, so nimeamka nimesoma magazeti leo. Sikuwa naenda hospitalini, by the way, leo ni Jumapili, nilipewa madawa hapo jana ambayo nitakunywa mpaka siku ya leo. Tupatane kesho hospitali. Mimi ni outpatient, so mimi ni msomaji wa magazeti, lazima niweze kusoma nielewe kile ambacho kinaendelea. So nilipokuwa nasoma gazeti la Taifa Leo, taarifa fulani ikanifurahisha ndani, mahala ambapo imeweza kuandikwa kwamba mlima ni telezi kwa Ruto licha ya kumsaka Uhuru Kenyatta. Eti kwamba bado Mlima Kenya haijakubali kuingia ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto licha kwamba William Ruto alienda akamtafuta Uhuru Kenyatta waweze kufanya kazi pamoja, aweze kumsaidia. Naomba tuweze kusoma kilichomo hapa ndani, alafu tuweze kuelewa wanasema kipi. Sikiliza, ndio hiyo nimeweza kukuwekea hapo, lakini wacha tu niweze kukusomea. Juzi Rais William Ruto alipokutana na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi, alitumia fursa hiyo kumtembeza katika eneo hilo akimuonyesha mageuzi ambayo amefanyia majengo tangu alipoingia mamlakani Septemba 13 mwaka 2022. Bwana Kenyatta alifika ikuluni Agosti 1 kuhudhuria mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC kuhusu mchakato wa kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So tunaelewa tarehe 1 Uhuru Kenyatta alikuwa State House kuweza kuzungumzia yale masuala ya kuleta amani upande wa Kongo. Si tuliweza kuzungumza hapa.
So gazeti hili likaendelea kwamba Bwana Kenyatta ni mwenyekiti wa kamati ya shirikishi ya EAC kuhusu juhudi za kurejesha utulivu katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini DRC Congo. Lakini huku Daktari Ruto akionekana mchangamfu alipo kuwa akimtembeza Bwana Kenyatta Ikuluni, duru zasema afurahishwi na utendakazi wa wandani watatu wa rais huyo mstaafu aliyowatunukia nyadhifa za uwaziri Desemba mwaka jana. Gazeti hili linasema kwamba kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alielekea State House kwa minajili ya kuweza kuzungumzia amani ya Congo, William Ruto alitumia ile fursa akamtembeza State House. Tuliweza kuona akamtembeza, alikuwa anamuonyesha hapa na pale na pale na pale penye ameweza kubomoa na kujenga. Lakini sasa gazeti hili linasema kwamba licha kwamba William Ruto alikuwa anamtembeza Uhuru Kenyatta, eti kwamba William Ruto hafurahishwi na utendakazi wa mawaziri watatu ambao inakisiwa kwamba wako na ukaribu na Uhuru Kenyatta. Je, ni akina nani hao ambao William Ruto hafurahishwi na utendakazi wao? Mawaziri hao ni Mutahi Kagwe wa kilimo, Lee Kinyanjui wa biashara na William Kabogo wa teknolojia ya habari na mawasiliano ICT. Imagine William Ruto aliweza kuwaleta mawaziri hawa akiwa na imani kwamba eneo la Mlima Kenya litatulia. Aliwaleta Kabogo, akawaleta Kinyanjui na Kagwe akiwa na imani kwamba eneo la Mlima Kenya likiona nimeweza kuchagua hawa watatulia na warudi ndani ya serikali. Lakini mambo si hayo, mambo ni tofauti kabisa na matarajio yake. Watatu hawa waliteuliwa Disemba 19 mwaka 2024, siku chache baada ya Rais Ruto kumtembelea Bwana Kenyatta nyumbani kwake katika kijiji cha Ichaweri, Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, ziara iliyozua minong'ono kuhusu uwezekano kuwa wawili hawa waliridhiana na kuamua kushirikiana kisiasa. Likaendelea kusema kwamba mbali na watatu hawa, Dr. Ruto aliwameegea minofu gavana wa zamani wa Laikipia Ndiritu Muriithi aliyekuwa seneta wa kaunti, seneta pamoja na naibu spika wa kaunti ya spika wa seneti Kembi Gitura na mgombea urais mwaka 2013 Peter Kenneth. Sitaki niweze kusoma mengi, ninataka niweze kusoma mahala ambapo pako na taarifa mzuri. Okay. Kando na kutekeleza wajibu wa kumsaidia Rais Ruto kufanikisha ajenda za serikali yake, ilitarajiwa kuwa wanasiasa hawa wangemsaidia katika vita vya kisiasa dhidi ya aliyekuwa naibu rais wake Rigathi Gachagua katika eneo hilo la Mlima Kenya. So sababu kuu ambayo William Ruto hafurahishwi na utendakazi wa mawaziri watatu ambao wanahusiana na Uhuru Kenyatta ambao aliweza kuwaleta ndani ya serikali, eti kwamba hawamsaidii kupiga vita Rigathi Gachagua, hawamsaidii kumkemea Rigathi Gachagua vikali. Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa kwa serikali, akaamua kutembea eneo la Mlima Kenya nzima na akahakikisha kwamba amelikamata eneo la Mlima Kenya kwenye viganja vyake vya mikono. So William Ruto anajua kwamba eneo la Mlima Kenya limeenda, lakini anataka kuweza kuwatumia hawa mawaziri wafanye nini? Wamsaidie kumpiga vita Rigathi Gachagua. Lakini sasa mawaziri hawa wamezembea. Mawaziri hawa hawajaweza kufanya jinsi ambavyo William Ruto alitarajia. Lakini wandani wa Rais Ruto katika eneo la Mlima Kenya sasa wanawalaumu kwa kutelekeza wajibu huo na kumwachia naibu rais Kithure Kindiki mzigo mzito wa kumkabili Gachagua. Nasikia wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wameanza kulalamika kwamba Mawaziri hao watatu ambao wanahusiana na Uhuru Kenyatta ambao waliweza kuletwa kina Lee Kinyanjui, Kabogo pamoja na Kagwe wameweza kuacha kumpiga Rigathi Gachagua vita na wamemwachia Kindiki peke yake, kitu ambacho hakiwafurahishi. Mfano, mbunge mmoja aliweza kunukuliwa hivi: hawa watu aswa mawaziri Kagwe, Kinyanjui na Kabogo wamemwangusha rais, wametuachia sisi wabunge kazi ya kupambana na mawimbi ya uasi dhidi ya serikali katika eneo la Mlima Kenya. Tukiongozwa na naibu rais, hatuhisi manufaa yao hata, alisema mbunge ambaye hakutaka kuweza kutajwa jina. Unasikia? Wanasema kwamba hawahisi umuhimu wa hawa mawaziri watatu. Wanahisi kwamba waliweza kuletwa tu wapokee mshahara badala ya kumpiga Rigathi Gachagua vita. Wanahisi kwamba wao waliweza kuletwa kupokea mshahara peke yake. Bwana Kagwe aliletwa kupambana na Bwana Gachagua katika kaunti ya Nyeri. Bwana Kabogo kusimamia Kiambu County na Bwana Lee Kinyanjui kuongoza kampeni za kuivumisha serikali na kumkemea Rigathi Gachagua upande wa Nakuru. Bwana Gitura na Wairia kusimamia Murang'a, huku Bwana Muriithi akitarajiwa kuendesha injili ya Dr. Ruto katika kaunti ya Laikipia. Inavunja moyo kwamba wamefeli kufanya hivyo, mbunge huyo aliweza kuongeza. So sasa ndio tumeweza kupata taswira kamili eti kwamba William Ruto amekasirika kwamba hawa wabunge, yani hawa mawaziri hawataki kumlima Rigathi Gachagua. Lakini William Ruto anajua kweli siasa sio chuki. Siasa sio chuki. Unajua maybe hawa mawaziri ambao analaumu kwamba eti kwamba hawataki kumlima Rigathi Gachagua wameweza kusoma kutoka kwa kesi ya Rigathi Gachagua. Gachagua alitumika sana na William Ruto kumsomea Uhuru Kenyatta kipindi cha kampeni za mwaka 2022. Alafu baadaye Gachagua akatemwa. Sasa maybe hawa mawaziri wameweza kuona hapana, sisi hatutaki kutumika. Hicho ndicho kitu ambacho kinakasirisha William Ruto pamoja na wabunge ambao ni wandani wake ambao hawataki kutajwa jina. Hawataki kamwe kutajwa jina. Mawaziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku vile vile ameweza kuzembea kazini. Kulingana na Profesa raia wamehisi kusalitiwa baada ya Rais Ruto kumtimua Gachagua na kumkumbatia Raila Odinga. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu kwa watu wa Kagwe, Kinyanjui na Kabogo kurejesha imani yao kwa serikali. Sio hao tu pekee, hata waziri wa ardhi Alice Wahome ambaye ni mwanasiasa amejitenga na siasa za Mlima Kenya baada ya kusoma hisia za raia, alisema mchanganuzi wa siasa Gitile Naituli. Nasikia sio wale peke yao, Alice Wahome na yeye ameweza kujificha, hataki kuweza kumlima Rigathi Gachagua kwa sababu amesoma hisia za wananchi wa Mlima Kenya kwamba wananchi wa Mlima Kenya hawafuati kile ambacho wanasiasa wanawaambia, bali wanasiasa ndio wanafuata kile ambacho wananchi wa Mlima Kenya wanataka, which is good. Mlima Kenya shikilia hapo kabisa, nawapongeza. Nawapongeza kabisa. Ninawapongeza. Lazima viongozi waweze kuwasikiliza wananchi, bali sio eti kwamba tunabebwa kama watoto. Kulingana na Profesa Naituli, Rais Ruto atapata ukweli wa hali kuhusu hisia za raia wa Mlima Kenya kuhusu serikali yake ya Kenya Kwanza wakati uchaguzi mdogo ujao katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini na wadi kadhaa. Mawaziri wengine kutoka Mlima Kenya ni Rebecca Miano, Eric Muuga ambao ni wanasiasa. Imagine hao wote wameweza kuacha kumpiga Rigathi Gachagua vita. Rebecca Miano pamoja na Eric Muuga, wote hawamulimi Rigathi Gachagua. Nimekuambia kwamba wamesoma Kwamba watatumika alafu waweze kuwekwa kando kama ganda la mua. So hawataki kumkosea ndugu yake Rigathi Gachagua. Maybe ama ndugu yao Rigathi Gachagua, maybe uwezi ukajua ya kesho. Anaweza akafutwa leo, ukute kesho wanaungana na Rigathi Gachagua waanza kulima serikali. The way Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani, mtu mwenye anaitwa Justin Muturi akasalia kwa serikali. Ingekuwa Justin Muturi anamlima Rigathi Gachagua, venye aliweza kufutwa kazi, hawangeelewana na Rigathi Gachagua. So maybe hawa wabunge ama hawa mawaziri wameona kwamba watatumika alafu baadaye waweze kuachwa kama ganda la mua. Lakini kuna kitu ambacho unapaswa kujua cha muhimu. Point ya mwisho, kuna kitu ambacho unapaswa kujua. Watu wa Mlima Kenya na wa Kenya in general sasa hivi wamechanuka. Wakati huu sio wa kufuata mwanasiasa, sio mlima peke yake, Kenya in general. Wakati huu sio wa kufuata mwanasiasa, bali ni wakati ambapo ama ni wakati ambao mwanasiasa anafaa kutufuata sisi, anafaa kusikia sisi tunasemaje, ndiposa atufuate kutoka nyuma. Tukisema hatutaki serikali, tunataka yule mwanasiasa mwenye anatusikiliza atufuate. Kama hataki, akae kwa serikali. Kama anasema kwamba William Ruto two term, yeye akae kwa serikali. Sisi tunasema one term. Wale ambao wanataka injili ya one term watufuate. Na nielewa mpenzi mtazamaji, hiyo ndio injili ambayo iko Kenya sasa hivi. Wananchi, msikubali wanasiasa wawabebea akili, bali bebea wanasiasa akili, wawafuate nyinyi ile sauti ambayo mnasema. Mkisema mnataka kazi, kazi zije. Wabunge sasa hivi hawana kazi. Bungeni kazi ni kuzungumzia Rigathi Gachagua. Wanapaswa kuweza kuunda kazi. Mbunge asikuja wadanganye ati kwamba hakuna pesa kwa serikali. Pesa ziko. Hizi zenye wanamwaga wanatoa wapi? Hizi za economic empowerment wanatoa wapi? Kama jana Ruto alitumia around 20 million kuwaonga vijana, alafu mnaambiwa hakuna pesa kwa serikali. Pesa ziko. Wazo lako ni lipi kuhusiana na hao mawaziri ambao William Ruto anasema kwamba anahisi hawafanyi kazi vizuri kwa sababu mlima imekaa telezi, licha kwamba ameweza kumtafuta Uhuru Kenyatta? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. God bless you, asanteni sana. Siku njema.